Basi sawa. Rushine De Reuck namba yake imetoka na jina lake limetajwa nchini Urusi na Dynamo Moscow. Huyu ni mkurugenzi wa michezo wa klabu ya Dynamo Moscow ya nchini Urusi, anaitwa Buvak. Ameripotiwa kuvutiwa na mchezaji huyo wa Simba ambaye ni captain wa timu ya klabu ya Simba, Rushine De Reuck, na anatamani siku moja mchezaji huyo kusaini mkataba naye mpya na Simba, lakini si kigezo cha Dynamo Moscow kushindwa kuvunja mkataba wake ambayo yuko naye na klabu hiyo ya Simba. Sasa swali linakuja, Abdul Mkenge, Simba wanapaswa kufanya kitu gani ili kuweza kuzuia biashara hiyo?
Mimi kwanza, kwa ingekuwa Afrika, yani ingekuwa hiyo ofa imekuja kutoka Afrika, ningesema labda mchezaji ana 70% ya kuondoka. Lakini Betha, wenzetu Ulaya wakimsajili mchezaji, cha kwanza wanachotazama, cha kwanza umri. Kwa sababu Ulaya ni vilabu vichache sana vinavyomsajili mchezaji kwa ajili ya kwenda kumtumia, lakini vingi vinamsajili mchezaji vimwendeleze, baadaye vije kufanya biashara. Na katika vilabu hivyo vichache vinavyomsajili mchezaji ni vimtumie, labda ni Manchester, Chelsea, Madrid, Barcelona, AC Milan, Liverpool, zile big giant. Lakini hata hao Everton wenyewe hawana msuli wa kumsajili mchezaji tuseme bwana huyu sasa akatupe kikombe. Wanamsajili, wanamuendeleza misimu miwili, mitatu, akishaiva wanakuja big giant, wanachukua hela, wanakata faida yao, wanakuja tena kutafuta mchezaji mwingine. Of course, kwa age ya nani ya Rushine, ana 30 plus, sijui kitu gani ambacho labda wamevutiwa nacho.
Rushine.
Lakini pia kingine, kwa performance ya mchezaji kaionyesha, kama watakuja kweli kwenye klabu ya Simba wanapaswa kuja kujipanga.
Sawa sawa. Juma, kwa upande wako hii imekaaje? Unadhani Rushine De Reuck itamuiwa vigumu kuweza kukataa ofa hii ya nje na kusalia ndani ya klabu ya Simba?
Itategemeana pia na namna gani klabu itaonyesha serious wa kuweza kumhitaji mchezaji, kwa sababu mchezaji huwa anavutiwa na vitu viwili. Cha kwanza ofa ambayo amewekewa hapo mezani, lakini jambo la pili huwa ni project yenu nyewe mnamuuzia vipi kuhusiana na hiyo project. Sababu anaweza akaenda sehemu ambayo akashindwa kuweza kucheza kwa sababu hamkukubaliana. Na wenzetu mikataba yao pia imenyooka. Kuna namna ambayo mchezaji anasaini, anaangalia pia ama kuhakikishiwa kwa msimu anaweza akacheza mechi ngapi pasipokuwa na majeraha, anaweza akacheza zaidi ya dakika ngapi pasipokuwa na majeraha, kitu ambacho wachezaji wengi wanapenda sana ukiangalia kitu kama hicho.
Mechi ngapi?
Lakini kwa upande wa hizi timu zetu unaweza ukasajiliwa, kitakachokuvutia zaidi ni ofa ya hiyo klabu. Mfano ukiangalia kuna baadhi ya wachezaji ambao hatuwaoni kwa sasa hivi, wanacheza tu mashindano ya kawaida kama FA na baadhi ya tournament ambazo hazipo kwenye ushindani. Mfano kama Buba, huwezi ukasikia anahoji kwamba kwenye kipengele cha mkataba wangu tuliwekeana kwamba natakiwa nicheze zaidi ya dakika labda 1000, si ndio?
Kwa nini asihoji jamani?
Mchezaji kama Nabi Kamara ambaye yuko Simba Sports Club.
Hata mmoja nani Buba?
Kwa hiyo unaona kuna vitu kama hivyo, lakini kwa upande wa Rushine kwanza ni mshindani, lakini pia ana haiba pia kuwa kapteni, na hii pia inaonyesha namna gani ambavyo ligi yetu pia imekuwa inafuatiliwa kwa asilimia kubwa.
Captain.
Jana sitaki kuingia sana kwenye mjadala, Rio Ferdinand alionyeshwa goli la Clatous Chota Chama, si ndio? Akaliangalia ikawa kama surprise, akasema wow, hili linafaa kuwa goli bora kwa season hii kwa upande wa dunia nzima, si ndio? Kitu ambacho watu wengi walimwijia juu. Hawakutaka tena kuheshimu karia yake. Kuna wengi walikuja na mapanga wakasema kwamba hata yeye mwenyewe pia alikuwa ni beki mvunja kuni, yes.
Na wakaanza kuposti clip zake za zamani wa kawaida.
Wakatolea hadi mfano mechi ambayo ilikuwa ni 2009 ile ya Manchester United dhidi ya FC Barcelona.
Finali
Unajua Messi huyu na yule wa 2009 unajua ana utofauti. Kama Mkenge umegundua hicho kitu. Wa 2009 alikuwa mfupi zaidi. Bethel alikuwa shahidi juzi wakati tumekutana na Rio Ferdinand. Sasa Messi aliruka kichwa ambacho kilimfanya Rio akawa anamtizama tu nani? Lionel Messi. Kwa wengi wameanza baada, lakini unaweza ukaelewa katika
Lionel Messi. Na hapo ni kuongezea hata jana pia msemaji wa hiyo klabu ya Simba naye pia aliona huo mjadala baadaye.
Yes.
PMTV ilizungumza naye na akasema kwamba sasa timu ina Frank Assinki, Alafu inambeza Rio Ferdinand. Hii kitu imekaaje?
Lakini mimi nilienda mbali zaidi, nikawatafuta baadhi ya viongozi ambao klabu yao imelalamikia kile ambacho
Kile ambacho mwandishi amekizungumza.
amekifanya mwandishi. Jibu alonipa ngambia, nisikize Mkenge, hata ile barua chama lingekuwa letu sisi tungefanya vile vile.
Kiongozi nani huyo?
Sio vizuri sasa kutaja viongozi majina.
Atajiki kaka. Atajiki kaka. Angeniambia kabisa nisikilize Mkenge.
Kwa hiyo hilo ni jambo tu la kawaida.
Binafsi mimi nakiona pia ni kitu cha kawaida, kwa sababu hawa ambao wana complain tumesikia jana wakizungumza pia wakati timu yetu ya PMTV ikiwa pale katika uwanja wa KMC kwamba wao wanamuomba Rio Ferdinand aje aishuhudie mechi ya Yanga dhidi ya nani?
KMC ya Singida.
Ya Singida. Kwa hiyo unaweza ukaona kitu kama hicho.
Na hapo na kwa kujazia tu
Kwa nini asije kwenye mechi ya Simba na Yanga?
Mechi ya Simba na Yanga ipo
wakati napita haipo tena kwa msimu huu.
Yaani mimi kama unaniambia Mkenge niombe mimi Mkenge.
Sasa wewe ni Mkeyenge, yule ni Rio.
Sawa. Mimi ningeomba Rio aje kwenye mechi ya Simba na Yanga hapa.
Lakini kwa kuongezea tu hapo Mkeyenge
ya msimu ujao.
Yaani kama subiri, kama Simba ataingia finali FA, Yanga anaingia finali, Rio mgeni rasmi.
na Juma. Sasa hapo una beti sasa.
Sasa kuna kitu kimoja, ngoja nikwambie kitu.
Hapo una beti.
Umeona hicho kizungumza Mkenge, si ndio? Ya Simba walikuwa wavumilivu kwa sababu moja. Unakumbuka Yanga ilivyomfunga Simba goli 5? Ile video alienda kuonyeshwa nani?
Sasa hapo ndo nilitaka kuja hapo kwamba hata wao pia walienda mbali na ilionyeshwa tena kwenye mkutano ule uliofanyika kule Misri, lakini pia tuliona kiongozi wa Yanga Afrika akiwa na rais wa CAF pamoja na Gianni Infantino na
Rais wa CAF wa FIFA.
Mambo ya
akawa anaelezea.
Kwa
kawaida haya.
Kwa ni vitu fulani vya kawaida sana.
hiyo hayo ni mambo ambayo sisi tumeyazoea. Mfano pia wakati Simba wanashinda goli 2-0 dhidi ya Young Africans, siku Simba anaenda kwenye mkutano wao, dua ya ufunguzi ilikuwa ni goli la Kibu Denis. Kwa hiyo hata ambayo anayotokea ni sehemu ya kumbukumbu.
Kwa hiyo tuwe na kumbukumbu
Lakini kwa upande wa Rushine De Reuck nadhani amekuwa ni muhimili mkubwa ndani ya kikosi cha Simba.
ndani ya kikosi cha Simba.
Na angalia Simba namna ambavyo amekuwa na struggle msimu huu. Msimu uliopita tuliona pacha ambayo ilikuwa imetengenezwa Shemalon Fondo, Abdulrazak Hamza. Kwa msimu huu unapozungumza huioni hiyo pair. Shemalon Fondo ameuzwa, Abdulrazak Hamza yuko majeruhi.
Majeruhi.
Wameingia msimu wakiwa na Rushine De Reuck pamoja na Chamu.
Wilson Nangu.
Chamu alikuwepo
Chamu alikuwepo, yes.
msimu huu, si ndio?
Msimu alikuwepo.
Alikuwa pamoja na Chamu, lakini imeenda imeswitch. Dirisha kubwa la usajili wameenda kufanya tena ongezeko jingine ambao ameingia Ismaili
Tore.
Ture.
Ture. Unaangalia hiyo namna ambavyo ilivyo, lakini kuna beki mwingine ambaye baada ya ujio wa Ismail Ture imelazimika akae nje kutokana na kasi yake ilivyokuwa ndogo. Wana mchezaji kama Wilson Nangu ambaye naye pia amepata injury ya muda mrefu.
Ni majeruhi.
Sidhani kama unaweza ukawategemea kwa msimu ujao kwamba wanaweza wakarejea wakawa katika upande wa huo ubora. Simba wanatakiwa kuanzia hapa na waonyeshe pia namna gani na wao pia wana uhitaji na huyo mchezaji. Bahati nzuri ni kwamba hapa tumeona katikati wamemuongezea mkataba wa miaka 2, kwa hiyo ina maana msimu ukiisha ni Rushine ambaye tunamtegemea atakuwa amesalia na mkataba wa mwaka mmoja na nusu kuweza kuitumikia klabu ya Simba Sports Club.
Miaka miwili.
Lakini hapo hapo kuna mjadala jana unaendelea sana mtandaoni. Issue ya Rio kuto kuposti chochote kuhusu Tanzania, hiyo moja. Lakini pili wakaongezea kama hajaposti chochote kwetu sisi kama taifa, kitu gani ambacho tusaidia?
Lakini mimi niko tofauti kidogo na wewe Mkenge. Nadhani tumpe muda Rio kwa sababu bado yuko Tanzania, ana safari ya kwenda Serengeti.
Sasa wakati tuna
Kwa hiyo yani bado ana siku, ana safari ya kwenda kuangalia uwanja wa Arusha kule. Kwa hiyo bado yupo, tumpe muda, anaweza
Rio
No, kinachotutisha hapa
akaposti. Kisikutishe kwa sababu bado mchezaji yupo na activities zinaendelea.
ndo nisikilize Betha.
Kenge,
Yaani huu usiwe mjadala mkubwa.
Wiki mbili zilizopita, subiri, wiki mbili zilizopita hapa aliondoka Didier Tito Drogba, mzee wangu.
Drogba.
Hivi tunavyozungumza mimi na wewe hajaposti kaka.
Sawa, mimi nadhani
siku 2 aliposti kuhusiana na urejeo wa Neymar.
Nani?
Rio posti yake ya siku 3 alikuwa Saudi Arabia na Riyad Mahrez. Siku 4 zilizopita.
Maana chochote kitu ambacho Rio alikiposti kuhusu nchi hii kwamba atakuja Tanzania,
mimi nadhani hii isiwe mjadala kwa sasa hivi.
ndio mjadala ambao uko mtandaoni Betha.
Tufanye ni mtandaoni, lakini hapa tuko
Lakini pia kitu kingine ni kwamba sisi tunapaswa kutambua mkataba wa Rio na serikali ukoje, kwa sababu huwezi ukawa unalaumu kumbe mkataba wao haujaainisha hayo.
na serikali. Yes.
Unajua wenzetu hata kuposti tu inabidi umlipe.
Kwa nadhani tusifanye kuwa mada kubwa sana.
Umeelewa? Na wenzetu sio waumini sana wa mitandao.
Pamoja na hayo yote, Ligi Kuu Soka Tanzania Bara leo itaendelea kurindima kule Mkwakwani Tanga.